Baada ya kuhojiana na bwana Robert, sasa naomba nirudi kwako bwana.
Si ndio.
Wewe ndio kiongozi umesema wa nani Kilaski?
Mimi sio kiongozi, mimi ni msemaji wa kundi. Ndio maana hata baada ya kuongea na simu na bwana mkubwa, bwana Robert, aliongea na mimi msemaji.
Ah, ni msemaji wa kundi. Ndio.
Na maisha baada ya kuongea na mimi ndo nafikisha kwa kiongozi yeye.
Aha. Ah, kwa wenzako. Okay, sawa.
Ila kiongozi wa kundi upo, mimi ni kama msemaji tu wa kundi yeye.
Wewe ni kama msemaji. Wewe unaitwa nani bwana?
Ndio. Jina langu la kazi naitwa Top Star OG.
Top Star G.
Ila jina la OG, ila Top Star la yani jina la wazazi ndo naitwa Moses Lazaro Malili.
Jina magumu. Moses Lazaro Malili.
Ndio.
Ah, jina bado nalo ni gumu. Malili ni ukoo.
Malili, mkoa wa Malili.
Okay. Ah, hapo sawa.
Ndio.
Karibu sasa. Sasa kundi lenu linapatikana wapi?
Siku leo tunapatikana Mbalizi, Mbalizi Mbeya, ndio.
Mbalizi. Mbalizi Mbeya.
Ndio.
Aha.
Ndio, yani ukifika tu pale ukisema Watamu Casket tunafahamika karibu Mbeya nzima.
Mbalizi nzima, Mbeya nzima.
Mbeya nzima kiueni kiujumla mkoa mzima nafahamika. Maana tumefanya kazi sehemu mbalimbali.
Hongereni sana. Aha.
Ndio.
Sasa kwa kuwa naona muda wetu unaenda sana bwana, umesema Moses. Sasa nitaka ni tu nikuulize kwamba labda ninyi katika kundi lenu changamoto zipi mnazikuta mnakutana nazo yani?
Changamoto.
Mnazokutana nazo.
Changamoto ninazokutana nazo ni nyingi, lakini nazielezea chache tu, chache kwa kifupi.
Chache ndio. Acha kwanza tueleze chache.
Ndio. Changamoto ya kwanza moja ambayo tunayo, maanake bado ni madensa ambao tuna jina kubwa, lakini bado yani hatujafikia hatua ya kusema tuna vifaa vilivyokamilika vya kupashia.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama sisi changamoto yetu ya kwanza tuna dojo ya kupashia, yani ile sehemu ya kupashia dojo.
Aha, sawa sawa.
Ndio, hiyo ni changamoto ya kwanza.
Ndio.
Changamoto ya pili, mziki.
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 Hamna.
Mziki hatuna mziki. Tuna mziki tu ule wa kawaida, ila tuna ule mziki wa kusema kwamba tunaweza tukaunganisha tukapasha hapa na sehemu fulani wakasikia kama kundi fulani kupasha.
Sawa sawa.
Tuna mziki tu wa kawaida.
Ndio.
Na changamoto ya tatu ambayo hii tunayo kubwa ni fedha. Ni fedha.
Aha, ndio fedha kwenye kikundi.
Maanake ndio. Maanake hamwezi mkawa mnafanya kazi wakati hamna vitendea kazi.
Mnatendea kazi sawa sawa.
Kwa hiyo hela ndio kila kitu. Kwa hiyo fedha ndio tulio ndio changamoto yetu kubwa sana kuliko kitu kingine.
Labda nikuulize kwamba nia yenu labda kwa leo hasa hasa sauti yako kama ungetaka kutamka sana sana nia yenu. Na mna ndoto yote labda ya kutaka mpate mfadhili ama labda
Ndio. Si ndoto yetu kubwa kwanza moja.
Ndio.
Moja ni kufika mbali, maana hiki ni kipaji ambacho tunacho tayari.
Nacho sawa sawa.
Na tuna ndoto za kuja kufika mbali, tuje kufika sehemu fulani.
Ndio.
Ndio. Na pia kuhusu mfadhili tunamhitaji sana kwa sababu gani? Huenda mambo ya kusema sijui dojo, huenda mambo ya fedha, kama tuna safari angekuwa anatusaidia yeye.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo na mfadhili tunamtaka sana. Hata kama anaweza akajitokeza akaangalia hii clip akatuona, anaweza akaona kama anaweza akatufadhili, ajitokeze, tunaomba.
Ndio. Sawa sawa. Aha. Nafikiri hilo ni jambo jema kama mlivyoelezea, ingawa kameramani ningeomba ukaribie bwana. Ningeomba ukaribie, ingawa kama alivyoelezea huyu bwana. Naamini kwamba hapana mtu ambaye anafanya kitu pasipokuwa na malengo. Lakini wao wanasema kwamba nia yao kubwa, mapungufu yao ni kwamba zana hawana, vile vile wana nia ya kwamba wanaweza wakapata mfadhili. Yaani kwa mtu yeyote ambaye anaweza akawafadhili. Naamini kwanza madansa ni watu ambao wanaona wanatumia kwenye burudani nyingi. Kwa maana hiyo, kwa yeyote atakaye labda tazama kikilipu hiki akaona hawa mabwana wanasema wanapatikana Mbalizi. Tunaamini kwamba labda tutaongea mawili matatu ambayo angalau kidogo tutajua hasa hasa mwelekeo wa kikundi chetu. Tumeona ni vema tuje tuhojiane tuongee mawili matatu.
Mm.
Hasa hasa ikiwa ni sehemu ya inayohusiana na kikundi chenu, tuangalie vipi mnaendelea na namna ya kikundi chenu, maudhui kwamba hasa hasa kusudi lenu ni nini mpaka mmekuwa na hilo kundi.
Mm.
Ndio, ndicho kilichotuleta hapa tuweze kuhojiana.
Okay.
Ndio.
Bwana, labda kwa sababu sijaelewa vizuri, maanake nyewe mkijaga mnakuja na mazito zaidi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ningependa kwamba maudhui rasmi, kwa mfano sawa ya kikundi chetu, maudhui rasmi.
Sisi ndio.
Unajua tunapenda mnavyokuja waandishi wa habari, hasa vyombo vya habari vinavyotupenda wasanii.
Sawa sawa. Sawa.
Niweze kusema niwashukuru sana hasa vyombo vya habari vyote nchini, katika nchi yetu ya Tanzania vinatupenda sana wasanii, hasa sisi underground, vile sio underground wote wasanii.
Sawa.
Kwa hiyo ningependa labda maudhui rasmi ambayo ungependa kuyasikia kutoka kwetu pengine, maana sio hatuwezi tukaanza tu wakati maudhui kwanza kwenu, ili tuweze kutoa statement ambayo inaweza
Kwanza labda ni Mwanzo kabla hatujaingia na kufika mbali, sema tu kwa sababu kwa faida ya watazamaji na kwa faida ya jamii nzima, kama chombo cha media ambacho tumefika mahali hapa, ningeomba kwanza labda kameraman akakaribia, alafu uweze kujitambulisha majina yako na wewe ukiwa kama nani kwenye kikundi chenu, ili ndio tuweze kujikita kwenye mada zaidi.
Sawa. Okay.
Kameramani, nitaomba uweze kumkaribia huyu bwana ili aweze kujitambulisha kwa majina, ni nani na kwenye kundi ni nani.
Naweza nikasema nina majina mengi ya kuzungumza, ya kuelezea yote.
Ndio, unaweza kujitambulisha. Ndio, ndio. Jitambulishe.
Haya bwana.
Ndio.
Yapo majina ya sanaa na yapo majina halisi.
Ndio. Sawa.
Unajua sisi tunapenda kutunza brand.
Ndio, ndio.
Tunaita brand. Brand ni kitu cha muhimu sana kwa msanii yote katika nchi yetu ya Tanzania.
Sawa sawa.
Na ili aonekane yupo katika nani? Fungulia yuko. Na ili aonekane kama ni msanii bora, ni lazima awe na brand.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kwa majina ya pekee mimi naitwa Mr. Robot Commando.
Ndio.
Ili jina sijui kama unaniruhusu nitolee statement nani, kwa nini na jina hili.
Karibu bwana. Naona mwenzetu vingine.
Aha. Samahani, na maana nilikuwa naendelea na maelezo.
Ndio, ndio mwenye mada ndio.
Okay.
Haya bwana.
Kwa hiyo brand ya msanii ndio ambayo inaweza ikamsaidia.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa mengi ya kuzungumza ambayo tunaweza tukayasema mengi. Hapa ninayo mengi ya kusema kwa sababu mkifika lazima niwe huru.
Ndio.
Karibu, karibu, karibu.
Asante sana mzee.
Karibu sana.
Asante, shikamoo mzee.
Marhaba, habari.
Salama kabisa.
Habari ya shule.
Salama kabisa. Mungu asaidie.
Karibu.
Karibu la.
Ndio ndio.
Karibu kae hapa.
Aha, asante asante. Asante.
Aise. Aise.
Ndio ndio.
Naona leo umekuja peke yako.
Ah, niko na wenzangu, bado hawajafika kwa njiani wanakuja, taratibu taratibu.
Bado hajafika eh? Okay. Leo mmepata neema mnapokuja kunitembelea na kufika katika sehemu hii kwa mwalimu, niseme kwa mwalimu.
Ndio ndio.
Sasa mmekutana bahati iliyoje.
Ah, sawa sawa, naona mwenye naona.
Wengine wako wapi?
Wako njiani wanakuja, nimeacha njiani maana nilikuwa niko uchafu. Ndio nilikuwa nakimbia hapa sasa hivi wanakuja.
Wangekuja haraka kwa sababu hii fursa tuliyoipata ya kutolea matatizo yetu, unajua kwenye vyombo vya habari ni sehemu za matatizo.
Sawa sawa.
Action.
Afadhali sana. Nimeona ameingia mgeni hapa, ni kwamba naye yupo kwenye kundi pamoja na
Bwana, sisi ni watu, unajua wasanii tunakuwa kitu kimoja, hasa kutembeleana, kupeana mawaidha hapa na pale.
Ndio.
Unaona? Na hata hivyo alinipigia simu muda fulani kwamba bwana nakuja nikusalimie mahali fulani.
Ndio.
Kwa hiyo nashangaa hivi nilikuwa nagonga wewe nikajua ndio hawa. Kwa hiyo ndio maana nikaa nimetulia zangu kwamba nakula upepo kidogo na wasubiri jamaa zangu, sababu hawa ni kundi linaitwa wataeleza wenyewe
Okay.
Watamu watamu watamu.
Watamu.
Ni Watamu. Ha, Watamu na nyewe mnashughulika na mambo ya movie ama?
Masuala ya sanaa, yani kwenye masuala ya kucheza dance,
Nyinyi ndio madansi.
Ndio.
Okay, okay.
Yaani kwa sehemu hawa ndio tunaita, yani hata kwenye mikutano mikubwa ile unapokuja viongozi hawa ndio wanashughulika na hiyo burudani, ili watu kama kiongozi amechelewa kufika basi wenyewe ndio wanamwaga mchuzi pale hapo.
Afadhali. Wa burudani. Ndio. Ndio, ndio. Burudani, kwa burudani. Hongereni sana. Hongereni sana.
Unaona bwana?
Sawa.
Kwa hiyo ila wengine siwaoni.
Sasa
Hebu kama ungewapigia simu au la. Unaona?
tujaribu tutakapoendelea kuhojiana, tuingie pia kwenye upande wenu, maana nimefurahi kama nimekuja kumhoji huyu na nyie mkaja, basi ni vyema na nyie tukapata kujua kwenu mawili matatu.
Ili swala.
Ila nadhani ndio wamefika labda, nadhani ndio wamefika maana nasikia minong'ono njiani.
Hebu waite tena.
Hebu angalie mwenyewe.
Waite ili kwamba hii fursa hii. Yaani hapa ndio pa kugonga msumari wenyewe unaotakiwa.
Aha, kwa basi niwaangalie mwenyewe.
Haya, hamna shida. Bwana, mimi kitu kama hicho kinanifurahisha sana.
Ndio, ndio. Hongereni sana.
Sasa hao kwa wanakuja viti bwana, si unajua tena.
Sawa, waandae kiti kwanza.
Ngoja tukae, si unajua tena nani yetu.
Hapo sawa sawa. Hapo sawa.
Yaani hapa si wakalie watu. Hao wakae.
Lakini hata ukiweka hapo si mbaya kwa sababu ni mahojiano, haitakuwa na shida.
Hapa.
Ndio, ndio.
Sawa sawa, labda kamera haitafika huko labda.
Lazima itafika kamera ni
Hapa ndo mmefika, ndo nyumbani.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana muujiza kufika nyumbani kwangu. Yaani nashukuru sana.
Tena.
Yaani muujiza huu
Ndio.
Hapa imenikuta sehemu hii itakiwa nikae sehemu moja ya garden alafu mbele. Lakini kwa kuwa umefika haina shida.
Ndio. Ile sio shida, unajua huu ni mahojiano mafupi ambayo tutatamani kujua kundi lenu nini
Au usiseme mafupi, naweza ukaa nayo marefu kwa sababu unajua changamoto zetu sisi wasanii.
Ndio. Zinakuwa nyingi.
Zinakuwa nyingi. Naona hao ndio wanaingia.
Ah, ndio naingia. Hapo safi sana.
Kama karibu.
Wewe asante.
Ah, karibuni.
Marhaba, habari.
Karibu. Ah, habari.
Yaani leo nimekuja jopo lote.
Hapo
Ya, Watamu crew.
Jopo lote.
karibuni sana.
Marhaba, habari bwana.
Marhaba, habari.
Okay.
Nadhani ndio hao.
Ni kundi kubwa sana.
Hapa wako wengine si wengi. Mimi ninavyofahamu hawa.
Ndio.
Bado lile kundi langu sasa. Sasa nikiamua tuseme tu tuweke hapa. Hello.
Ni wengi. Ha?
Yaani tunasema tu fursa kwa serikali.
Ndio.
Yaani hasa ikitumia kundi kama hizi. Aisee, acha. Na mimi nitaka nyinyi kama vyombo vya habari kinachotakiwa kuwainua hasa vijana ambao wa underground, yani sanaa ya chini sasa iende juu, pana vijana wana vipaji vya kutosha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa mpaka sasa tunaweza kuzungumzia kwa hali kama hii. Yaani ingekuwa tunaonyesha yale matukio yetu yale ambayo tunafanya sanaa zetu. Nina CD, hebu nimeweka CD zangu hapo.
Ngoja labda nikuulize moja. Hapo CD achana nazo kwanza. Achana nazo kwanza. Manake sasa tangu nimefika na nimefurahi vijana wameingia hawa ambao nafikiri utambulisho wao wamesema ni kundi gani? Ni kundi gani?
Watamu.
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 Watamu Classic Band.
Watamu Classic Band. Ah, safi sana. Sasa naona tutaanza na wewe mwenyewe. Hasa hasa nataka nikuhoji kuhusiana na kundi lenu. Alafu nitaomba ujitambulishe kwanza kwa majina yako yote.
Samahani kidogo nikukatishe mheshimiwa.
Ndio.
Hawa hilo jina hilo nadhani kwanza ndio lingekuwa lina sauti kubwa kwanza. Ili kwamba hata watazamaji wanaotazama ili walitazame kiundani zaidi.
Nikafikiria kwa sababu ujio wangu kwanza ni vijana. Naamini Watamu Classic hawa tutawakuta.
Okay. Hamna shida.
Tutawakuta. Kwa hiyo naomba kwanza ujitambulishe majina yako na nitakuuliza maswali machache. Karibu kwanza jitambulishe.
Sawa, kama nilivyoeleza toka mwanzo, mimi niseme kwa jina naitwa Mr. Robot Commando. Japo mwanzo niseme hili jina lina mapana yake, lina mafupi yake. Jina lingine naitwa Mr. Beregua. Hili jina nalo nitalitolea labda nani yake kwa ufupi, lakini majina yangu kamili sasa ya kutoka kwa baba na mama aliyenilea, aliyenizaa mimi, naitwa Nasibu Isa Mwampagama.
Nasibu Isa Mwampagama.
Mwampagama.
Ndio.
Hilo ndio jina langu hilo.
Hapo safi sana. Bwana Nasibu Isa Mwampagama, Mr.
Ndio.
Robot.
Ndio.
Nimefurahi kwa utambulisho huo.
Ndio.
Labda nitaka tu tujikite labda nikuulize moja kwa moja kwamba kundi lenu kwanza linaitwaje?
Sisi kundi letu linaitwa labda niende kimkoa.
Ndio.
Niende kimkoa linaitwa Songwe and Rukwa.
Songwe and Okay.
And Rukwa. Maana yake tumefanya hivi kwa sababu tuna combination.
Ndio.
Wakati tunaanza tulikuwa ni watu yani kati ya kundi huku kundi hivi. Ni kama unavyoona hata hili lilivyokuja hii hapa. Unaweza kushangaa mimi nikamwomba awe bwana naomba nisaidie kwenye kazi yangu.
Ndio.
Akanisaidia, lakini baadaye akaona bwana tufanye nini?
Tuungane.
Tuungane. Lakini japo sasa kajitegemea, sawa? Na anajitegemea huko, lakini kimasuala ya kushirikiana sisi tunapendana, huwa wasanii tunapendana. Japo ndio mioyo hatufanani, lakini huwa wasanii tunapenda kwa tunahamasishana kwamba tupendane. Kwa hiyo swala kama hili ndio maana tuliita Songwe and Rukwa, kwa sababu movie tulizocheza tulikuwa tunacheza yani kwa kushirikiana.
Tangu mmeungana na mpaka sasa mna movie ngapi mmetoa?
Mpaka sasa naweza nikasema movie zinazojulikana mpaka sasa, kuna movie inaitwa Waasi, ambayo hizo tumejaribu kurushia kwenye YouTube.
Ndio.
Wanaita YouTube.
Pia mmefungua channel.
Tumefungua channel, yani tumeonja.
Channel YouTube. Mhm.
Hii movie ya Waasi ndio ambayo ilikuza jina, ambayo imezunguka sehemu nyingi sana, ndio maana uitambua sana.
Mm. Mm.
Ile movie kwa kweli ilisaidia, yani tuseme ilisaidia kutukuza kipaji.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Kuinua kipaji kwa underground ya awamu ya kwanza. Kuweka na mvuto kwa watu, watu wakawa wanaitazama vizuri na wanafurahi, inafurahisha, haina makuu ndani yake, ina mambo ya kuelimisha na kufundisha.
Mm. Mm. Mhm.
Mara pili, movie ya pili inaitwa Panga la Ajabu.
Ndio, ndio.
Nayo hatukuchelewa katika utoaji, tuliona tuende moto kidogo, japo katika jikoni ilichelewa kupikwa.
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Lakini ilivyotoka ndio hivyo tukaona. Wakati huo tena tuna sisi bwana, ndio maana ya combination kwamba kila mtu ana kipaji chake, anaonyesha kipaji chake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi kuna wasanii ambapo wanacheza habari za comedy.
Mm.
Comedy hizi zipo.
Mm.
Nazo zinapatikana katika YouTube na tumeshazitoa.
YouTube. Ah.
Japo CD zipo jikoni zinapikwa, lakini vingine tumerushia YouTube yenyewe.
Mm. Labda chaneli yenu inaitweje ili ndugu mtazamaji anapotaka labda aweze kuingia kutazama vitu vyenu. Chaneli yenu inaitweje?
Hii chaneli ndugu yangu, naweza nikasema chaneli hii
Mm. Au majina mengine
inaendana na jina, haina tofauti. Haina tofauti kwa sababu hatukutaka bado tunataka tufungue channel yani ile yenye mapana zaidi, lakini hii hatujaweza kuweka hata local mix, yani ile kuirock kwamba tunaweza tukairoko au vipi.
Mm. Yaani kuna kitu nilikuwa nakuuliza kwamba unakuta ndugu, kwa mfano hapa tunapozungumza, kwa sababu hii tunazungumza kama mnavyoona kameramani wetu yuko makini, ni kwamba hii habari wataiona wengi.
Sawa.
Sasa mtu akasikia unasema tuna kundi mara tuna movie zetu YouTube. Sasa je, ataingieje ili aweze kuviangalia vitu vyenu? Ndio nitaka jina, kama ni hilo hilo ambalo unasema Songwe and Rukwa Arts, ama ni jina lingine kile mtu anapotaka kuangalia movie zenu ataingia vipi?
Yani kiujumla ndio maana nilitangulia kusema kwamba sisi hatuna jina lingine zaidi ya Songwe and Rukwa. Yani mtu yote anayetaka kuingia katika channel yetu kuitazama au kutazama, sema sisi tumetenga tu.
Chaneli yenu.
Yani tumetenga, naweza kusema mfuniko na chupa yake. Kwa sababu gani? Ile tumeitwa Songwe and Rukwa. Mtu atakapofungua Songwe, kuna tatizo Songwe, labda anataka waangalie, labda kuna kitu kimetokea, basi wao wanachokifanya wakifungua Songwe, basi anakutana na mambo yetu pale chini pale. Akienda Rukwa kuna kitu kimetokea Rukwa kule, labda majambazi walifanya nini, atakapogusa tu kule anakutana na waasi pale.
Ndio, ndio. Anakutana na waasi.
Umeona?
Hongereni sana. Oh, hapo sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio inayoongeza. Kwa hiyo tuna akaunti hiyo hiyo moja tu.
Ndio, ndio. Kwa kuwa naona muda unaenda sana Bwana Nasibu, na pamoja na hayo maana nimeona muda ule ukasema walete CD, lakini pia nitaka nikuulize swali moja, alafu nitatamani zilete hizo CD tuziangalie.
Ndio.
Nikuulize swali, hili ni swali kama la mwisho, kwamba ni changamoto zipi mnazipata kwenye kikundi chenu?
Yani mpaka nimeshangaa, utafikiri unagusa kwenye kidonda kwa unakwangua tu.
Ndio, ndio.
Lakini changamoto waisee ni nyingi sana ambazo nadhani kila msanii anapitia.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hata nikisema nianze kueleza hapa nadhani nitachukua muda kidogo.
Utaeleza, nikuombe ueleze kwa ufupi.
Kwa ufupi. Labda changamoto, labda naomba ungenisaidia nizungumzie changamoto ipi? Na changamoto nyingi sasa, ipi sasa hapa? Nianze na ipi?
Sasa changamoto nataka uzungumzie zile kero ambazo unakumbana nazo kubwa.
Kuita kero. Kero.
Kuna vitu vingine yani mpaka vinakukwaza, vinataka kukatisha tamaa kwenye safari yako ya sanaa. Yani kuna vitu vingine unakumbana navyo mpaka unakuta unaumia. Sasa hivyo vitu nataka uzungumzie. Ama kunakuwa na mapungufu fulani ambayo mnakuwa nayo. Kwa sababu sisi kuja mahali hapa ni kwamba hii clip itaonekana kwa wengi, sawa? Kunaweza kujitokeza watu wengi, sijajua kama mna mfadhili, sijajua kama mna nini na nini. Kuna mikadha wa mambo mengi. Sasa nataka kuzungumzia hilo swala ambao naona kwamba ni kero kubwa.
Niseme kwamba labda ni kweli ulivyosema kiufupi, niseme kwamba sisi kama sisi tunahitaji tu, yani katika kero zetu sisi, yani kero ambazo zipo na ambazo tuweze kuondokana nazo.
Zipo
Kwanza moja niseme kwamba sisi wasanii underground tunapata shida sana hata katika mizunguko yetu na utafutaji wetu.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na hasa tunapohangaika katika utafutaji tunakumbana na vitu vingi, kwa sababu sisi underground kwanza moja nachotaja hatuna usafiri.
Sawa.
Sawa? Pia hatuna pesa. Unaona? Kwa hiyo changamoto hizi ambazo sasa ziko nyuma yetu huku Ndio kinachosababisha kwanza uchumi. Kwa hiyo hata kama serikali inaweza ikatutazama hapo kama wasanii wa underground na vipaji, kuinua vipaji viende juu zaidi. Unajua sawa, niweke mfano kidogo. Sawa na wachezaji wa timu ya vilabu wale. Unakuta wanaweza kachukuana wenyewe kwa wenyewe pale, huko anatoka huko anaenda kule, lakini kumbe huku mitaani kuna nini? Kuna vipaji zaidi.
Vingine.
Ndio hasa sisi sasa wasanii sasa. Kwa hiyo serikali iangazie sana jicho huku chini huku, sio kuangalia kule juu.
Kwenu. Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani nyie wa vyombo vya habari hii tunaweza kusema ni mojawapo ya kutufikishia nini ujumbe huu katika serikali. Kwa hiyo mimi niseme changamoto tulionayo ni hiyo, yani chanzo cha changamoto ni hayo mawili niliyozungumza. Nikizungumza mengi nadhani muda eh,
Yanatosha. Hasa hasa kwa ndugu mtazamaji kwamba nimekuwa nikimhoji ndugu Nasibu Isa ama bwana amesema Mr. Robot. Nafikiri jina la Mr. Robot linaonekana kwamba limetokana na sanaa, amesema ni jina la sanaa. Lakini pia ameeleza kwamba kikundi chao bado hakijapata mdhamini. Kwa hiyo kwa mtazamaji, kwa unayesikia mahojiano, utakayesikia mahojiano haya, ni kwamba wakati mwingine pia wanatafuta mdhamini ama pia kwa serikali namna ya kuwezesha wasanii. Nafikiri hilo litahusiana.
Come on, now drop what, right down. Come on, now drop what, right down.